Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Baada tu ya Tanasha Donna kuposti moja ya picha yake safi kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikuja akaweka emoji yake ya kipepeo, akaweka emoji ya makopakopa, lakini hakusema kitu chochote, hakuandika kitu chochote zaidi ya hicho. Lakini wadau wamekuja wao kwenye komenti, wamekuja na kushusha povu zito kwa Zuhura aka Zuchu. Wadau wamekuja akaandika mambo mengi sana kwenye komenti, na sisi tukasema acha tukuletee komenti ambazo wameandika Team Tanasha kwenda kwa Zuhura. Yaani hivi ni vijembe vya Zuhura kutoka kwa Team Tanasha. Kama huyu hapa alikuja akaandika hivi, alafu kuna pisi moja inasema hajafata makalio, amependa kifua, akaweka emoji za kucheka. Lo, Tanasha ni mzuri bana, na kinachomfanya avutie zaidi anajali mambo yake, yaani utasema hakuachwa na Diamond. Safi sana, akaweka emoji za kunyosha mikono. Sasa wanawake tuna cha kujifunza kwa Tanasha. Ex hang'ang'aniwi wala kushobokewa, ukiachwa achika. Ex hang'ang'aniwi wala kushobokewa. Wanawake mna cha kujifunza kwa Tanasha mwana wa Donna. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jamaa kaacha hii kitu kaenda kwa Zuchu. Du, sisi wanaume ni wasenge sana. Jamaa kaacha hii kitu kaenda kwa Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wanawake wazuri wa Diamond, wa kwanza ni wewe, pili Hamisa, wengine wote ovyo vibibi, na maanisha Zari, Zuhura na Wema Sepetu. Akaweka emoji za kucheka. Muite mtoto mzuri jamani. Diamond jamani, ulilogwa na nini? Unaacha Tanasha unaenda kwa Zuhura kweli? Huyu dem jamani ni mzuri sana, nampenda zaidi ya sana. Lakini da, umependeza sana Tanasha Donna. Eti Zuhura eti hakupenda makalio, alipenda kifua. Sasa yako wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja de akaweka emoji za makopakopa. Simba lazima awe anakumisi sana jamani. Mashallah, mrembo kweli kweli, hajawahi kufeli siku zote. Sista wangu, Mungu akulinde daima, Mungu akukinge na watu wenye nuksi. Mashallah, mrembo kweli kweli, hajawahi kufeli siku zote. Sista wangu, Mungu akulinde na daima, Mungu akukinge na watu wenye nuksi. Huyu hapa alikuja akasema mzuri sio kubahatisha. Auntie, I say I love you, lakini beautiful my love. Lakini hii piece kali sana, hata sijui Mondi kafeli wapi jamani, beautiful. Lakini huyu hapa de eti Zuhura ndo kapendwa na Diamond. Diamond kaacha kitu kama hiki kweli? Wanaume sisi tunalogwa. Dawa za jamani zipo. Tanasha I love you. Nyie huyu dada ni mrembo kweli kweli, lakini hii quality ni ya Diamond, sio Zuhura huyo. Donna kwa kweli wewe ni mzuri. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa. Always is a beautiful, mashallah. Lakini jamani hii piece ni nzuri sana. Eti Zuchu ndo wa kumfanya Tanasha aachwe. Da, inaniuma noma, kinoma noma. Lakini Tanasha huyu jamani ni mzuri. Mama Nasibu Junior na kupenda bure. Lakini huyu hapa alikuja beautiful of Africa, lakini shenzi huyu da ni kazuri jamani. Tanasha the only one. Lakini huyu hapa nakupenda mpaka basi, yani nisipokuona na wewe seka. Tanasha I love you mama NJ. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopakopa, cute girl. Lakini Donna bana, we ni mzuri, huwezi kufananishwa na mtu. Katika pisi ambazo Diamond alichagua, wewe ni namba moja, wewe ni pisi inayomfaa Diamond jamani. Lakini huyu hapa umemwona Nandy anavyoitendea haki Ufaransa. Wewe tuonyeshe tu barabara, unaendaje mahali unajificha kila siku, klabu klabu, zinduka, unapoteza rasilimali jamani. Wewe ni mrembo sana Tanasha, lakini de hakika wewe ni pisi.
Zuhura bora tu ameachwa make, nimefurahi roho yangu kiukweli, nakupenda mpole hadi raha, unastahili ya kike shoga, dawa imekuingia, dawa imemwingia, eti amependa kifua kupenda makaliwa. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopakopa. Hope Simba ametuma maua, Hope Simba ametuma maua, I'm so love you. Kumbuka ex wako, mkumbuke ex wako. Komenti ni nyingi kinoma, yani komenti ni balaa, yani watu wamezungumza kuwa ZUCHU hakustahili kuwa mke wa Diamond Platnumz. Na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.